City TV.
Naitwa Deusi Nduruma Jandwa, ni meneja wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF mkoa wa Mbeya. Tumejipanga kwanza kabisa kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wateja wetu ili kukidhi ile kauli mbiu inayosema nguvu ya huduma. Vile vile ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora ni kuhakikisha kwamba tunasikiliza na kutatua kero za wanachama wetu. Kwa mwezi huu Oktoba 2021, mfuko umetoa msamaha kwa waajiri wetu ambao walichelewa michango, kulipa michango kwa wakati. Na hii misamaha ningeomba kwanza nizungumze, labda niwaombe waajiri wangu wa Mbeya watumie hii nafasi, kwa sababu ni fursa adimu ambazo hazitoki mara kwa mara. Kwa hiyo inapotoka ni vyema mkaitumia ipasavyo na kwa wakati. Kwa hiyo hili kuendana na hii nguvu ya huduma kwa wateja, tumekuja na msamaha wa tozo kwa michango ambayo wenzetu waajiri walichelewesha, kwa sababu tunajua kwa namna yoyote au kwa namna nyingine kuna changamoto watu wanapitia, pamoja na waajiri nao kuna changamoto ambazo tunaamini kabisa wamekumbana nazo na wamepitia kwa namna nyingine, au wamechelewesha michango kufika kwa wakati, matokeo yake itakapolipwa inalipwa pamoja na tozo za kuchelewesha. Sasa mfuko katika kuadhimisha hii wiki ya huduma kwa wateja imekuja na msamaha kuanzia michango ambayo ilitakiwa kulipwa mwisho tarehe 30 Juni kurudi nyuma 2021. Hii michango yote kwa sababu sasa hivi imechelewa na ukiilipa ina tozo za kuchelewa ambazo ni penalty. Kwa hiyo mfuko sasa umekuja umetoa msamaha wa tozo kwa waajiri watakaolipa michango hii au malimbikizo haya ya michango kwa kuchelewa, atakayolipa kuanzia sasa Oktoba mpaka tarehe 30 Novemba, tozo itasamehewa kwa 100%. Hata tozwa tozo ya kuchelewesha michango ya wanachama kwa 100%. Na kwa sababu kuna wengine inawezekana kutokana na hali ya uchumi ukachelewa tena katika kipindi hicho, bado shirika limetoa nafasi tena watakaolipa hii michango iliyochelewa kuanzia tarehe 1 mwezi Disemba mpaka tarehe 31, hao watasamehewa kwa 75%. Ina maana 75% ya tozo la adhabu wa kuchelewa au penalty itasamehewa kwa 75%. Ina maana kwamba utatakiwa kulipa 25% tu katika tozo lako la kuchelewa kulipa. Bado haikuishia hapo. Shirika tena likatoa nafasi nyingine tena kwa wale ambao labda kwa namna nyingine yote ile watashindwa kulipa ndani ya mwezi wa 10, ndani ya mwezi wa 11, ndani ya mwezi wa 12. Watakaolipa kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Januari, wale msamaha nao upo, wao watasamehewa kwa 50% ya tozo. Kwa hiyo ni wasii waajiri wangu wa Mbeya watumie hii fursa. Kuna wengine tumefikishana mpaka mahakamani, na unajua tu ni swala la kisheria ambalo halina msamaha wowote wa kutolipa hayo malimbikizo. Kwa hiyo niwaombe mchukue nafasi hii kuwaomba waajiri watumie nafasi hii kutafuta uwezekano wa kulipa haya madeni yote, ili hasa hasa kwa kipindi ambacho utasamehewa 100%, ili hizo tozo ambazo ungelipa kwetu ziweze kukusaidia katika shughuli zako na majukumu yako ya shughuli zako za kimapato za kibiashara na kuboresha maisha ya mfanyakazi huyu ambaye leo kuna michango yake hii ambayo mpaka tunafikishana huko kwa sababu haijalipwa. Kwa hiyo niwaombe tena mtumie nafasi hii kulipa hii michango ili kwa wakati, kwa nafasi zilizotolewa. Ukishindwa kwa 100% basi kazana lipa kwa asilimia ili usamehewe 75%. Ukishindwa hiyo 100 na ukashindwa 75%, Jitahidi angalau ya 50%.
Ukizingatia kabisa NSSF kwa sasa tunao jukumu kubwa la kuwatolea huduma wateja wetu iliyo bora kwa kuvaa viatu vyao, kwa maana kwamba okay, tunahitaji kuvaa viatu vya mteja ili kumpa huduma iliyo bora na ya haraka.
Tumeboresha mifumo yetu na sasa hivi mwanachama anaweza kupata taarifa zake kwa kupakua tu NSSF taarifa, anakuwa nayo kwenye simu yake. Kwa hiyo mahala popote alipo, akishapakua hii application, mahala popote alipo anaweza kupata taarifa zake za michango yake kupitia simu yake janja. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo tumeiona kabisa ni kitu ambacho kinamgusa mteja katika kuboresha, sasa kwa kusherehekea wiki hii, kwa kufurahia wiki hii ya huduma ya wateja, inamfikia moja kwa moja mteja wetu. Kwa hiyo kwa huduma hii moja kwa moja nasema hiyo ndo nguvu ya huduma, kwa sababu mteja anapata kile anachotegemea pasipo kuingia gharama zozote. Hahitajiki kuja ofisini kwetu, anapata huduma hiyo kupitia simu yake ya kiganjani.
City TV.